Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Babu Bidabida nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini pia leo napenda kukuletea somo la kumtia kichaa mwizi au wendawazimu, mwizi aliyekuibia au adui jeuri. Utaandika talasimu hii unayoiona hapa mbele yako. Ukishaandika talasimu hii kwenye karatasi kwa wino mweusi au wino mwekundu, baada ya hapo utamfunga njiwa kwenye bawa lake la kushoto. Njiwa huyo awe mweusi au mwekundu, wa rangi yoyote, hata samli, lakini asiwe mweupe. Ukishaandika njiwa huyo awe wa kike au wa kiume, whatever right. Baada ya hapo njiwa huyo au kunguru utamwachia, lakini kabla ya kumwachia utamfusha kwa sandarusia nyeupe. Sandarusi ile, sandarusia, sandarusi ndio ubani wake. Usitumie ubani mweupe huu, tumia sandarusi ile nyeupe, sandarusia sawa sawa ya India. Kwa hiyo ukishatumia sandarusi ile utamfusha kiumbe huyo au ndege huyo kwa manuizi. Mfano wa manuizi unayoyataka wewe huyo mwendawazimu, huyo mwizi aliyekuibia awe. Kwa hiyo unaweza ukaambatanisha na jina la huyo adui yako jeuri, dhuluma wako, au mtu wa aina yoyote ambaye wewe ni unataka kumtia wendawazimu, kichaa ambaye amekutesa. Baada ya hapo utamwachia huyo ndege. Kwa hiyo ukishamwachia huyo ndege, kadri atakavyoruka basi na huyo adui yako ndo atakuwa mwenda wazimu papo hapo. Haina kusubiri masaa 72, haina kusubiri dakika, haina kusubiri nini, hapo hapo. Ina maana kama mmeibiana ndani na unahitaji kumshikisha mtu adabu, basi hii ni njia ya kumshikisha adui yako adabu. Napenda kukusihi mwanafunzi wangu, usimfunze mjinga wala kumfundisha mjinga somo hili, kwa sababu ni hatari. Nimefundishwa kwa kutokana na wizi umekithiri na mabavu yamekisiri kwa sasa hivi, ndio maana nimeamua kutoa. Ila usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tupo karibu na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa njia panda ya Kitunda roundabout. Sisi tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla. Pia vile vile tunajihusisha na uuzaji wa dawa reja reja. Na kusimu wanafunzi wangu, usisahau nimefungua duka Dodoma Ihumwa, karibu na kibao cha shule ya secondary school ya Ihumwa. Ukifika hapo unaweza kuwasiliana na mtoa huduma wangu ili kuweza kupata dawa husika kabisa na dawa zangu zote ambazo wewe unazozijua na vitabu vyangu. Wasiliana na mtoa huduma wangu kwa namba za simu 0620 16 40 51. Ukiwa Dodoma unaweza ukampigia huyo kwa kupata huduma zangu. Lakini pia vile vile unaweza ukawasiliana na mtoa huduma wangu ambaye yeye yuko Mombasa Shanzu, Mombasa Shanzu, unaweza kuwasiliana naye kwa namba za simu 0711 69 44 74. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mtoa huduma wangu Dar es Salaam ambaye ndo sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nimeweza kufanikisha kufungua duka Dodoma pamoja na Mombasa Shanzu pamoja na Morogoro mjini. Hivi karibuni nitawaletea duka hilo, lakini wakazi wa Zanzibar pia mkae kwa mkao wa kula kwa kuwaletea duka. Sina mengi ya ziada, ni follow Instagram na Facebook natumia Babu Bidabida. Lakini pia vile vile njoo WhatsApp kwa namba zangu za simu hizi hizi 0765 45 89 10.